Mie nikuingia kwa mkanisa wangu, nilikuwa niko naingia mkatoliki ningali mtoto. Mimi kutoka kwangu bananiona kwanza kuingia tena mkanisa. Kufatana kwangu na Papa Kabi, kufuatana na kwa rafiki yake ya bwana yangu kule alikuwa niingisha kanisa. Njo mimi naenda kule dimanche, mimi nabakuta. Sasa njoo nini aungie mkanisa. Sasa mishi yake sasa nimeingia hapa, njo mimi naingia mkanisa. Pale nilikuwa na mimi mtoto. Shiko nilikuwa mishi ya komei. Tunaanza kupata sauti, kuona sauti na ya bantu wengine inachana. Juu ya alianza kusema kitu kunaonesha njo Mungu. Hapa balianza kushuka na bantu dunia. Pale mimi nashikia na mimi naanza kushuka, mimi nasema kumbe njo hii. Mimi naingia mimi niliyose pale tunaingia mkanisa. Mimi yasema ni kuimba nyimbo na kuomba Mungu tunaishi. Siku yasema kama unafuata mafundisho we utafika na kukenye mambo. Ndio anakuwa kunionyesha sema haina kuingia mkanisa ni juu ya kuimba nyimbo au kuomba Mungu. Tuko na kile tuko na kusudia sauti ya Mungu. Bantu wote ambao tunafanya mambo, beko na kuonyesha tuko na Roho Mtakatifu, me abana na Roho Mtakatifu. Yetu sauti tutaifuata. Tunaanzia kwa maumbile we na vile tunafika kwa Apocalypse. Tunafika kule tunaisha, anatuonyesha sasa wakati imeenea ya kwenda kumlima. Tunaingia mbele mkarani. Kutoka mkarani tunapanda kumlima. Pale tunafika kumlima tunakutanisha mambo ile mishi ya monaka, ile mishi ya shiyaka. Sasa kumbe tulianza kwenda na Mungu. Vile vyote vilianza kusemewa kumlima ni vya kweli, viko nafanyika na tuko na viona na macho yetu. Tunabakia sasa tutumikie sauti mkufanya kazi ya Mungu we na hii wakati tunafika sasa. Mie niko wa msenkantaye. Senkantaye niko mwenye kuamini kanisa hii mu 76 na batoto tatu. Na hii aji yangu niko mishi ya yuwaka se kanisa ingine nikalaka je mpaka hii yangu ya mwambikali na ile niliamini. Juu mimi naona sema njoo mko kweli. Sauti ya kweli iko nafanya mambo na unechika. Unaona kanisa yetu. Kanisa yetu Papa Kabi alitaka se kanisa ni ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kwa kuchunga Roho Mtakatifu wewe Mkristo bakia mu mafundisho. Mu mafundisho ndio wapi? Mumai. Uko mukanisa. Uko nafuata mashauri yote ile balituonesha. Juu Roho Mtakatifu bantu bengine beko na shinda. Beko nasema kama niko Mkristo, kama nilishakuwa Mkristo na niko yulu ya sheria, kumbe Roho Mtakatifu ule tulibeba njo sheria yenye ile Mkristo anapaswa kutumikia ile masheria yote. Utaitumikia je? Bakia na sauti, utumikie sauti, uombe Mungu. Hapana kutoka hapa wewe wanakukataza hapa usikunywa pombe, unatoka unaenda kunywa pombe. Kanisa yetu muntu akwe mtakatifu, akwe mtakatifu. Njo shauri tunaenda kupatia Bakristo, batoke mubifanya fanya vile beko naenda na kufanya, njo pale beko napotoka huko Mungu. Rudia munjia ya Mungu, tufuate sauti yetu ile balituachia kwa mwambika ni Mungu, tuifuate na tutumike, tutimize mapenzi ya Mungu na ulimwengu yote amini. Leo mimi niko Mkristo hapa, niko na kunywa pombe, niko na sharati, niko na escroquer bantu makuta, bwiji mishi ache, niko naenda na kuiba vitu vya beni. Eske ulimwengu atanichika? Atanichika. Anasema na benye bale beko Roho Mtakatifu wao beko hivi. Sasa ishi tutenda kuitafuta je? Kumbe turudie mambo yetu. Kizuri kile tuko nacho shiba Kristo, turudie paka munjia. Munjia ni wapi? Ni musauti ya Mungu. Turudie mumai. Turudie mumai. Hata tulisha kuyua kizuri, turudie paka mumai. Tutumikie masauti ile mwamkali alituachia. Masauti ile alituachia ni nini? Tutumikie sauti ya Mungu yote. Ile kuna shimama. Kama wanasema hapana hapana, fanya fanya. Ndio kile kiko hapa. Unaona papa? Kile tuko na sababu ni nini? Mtu kama unaona eko mu eglise yetu ya neno hii, anapata Roho Mtakatifu, anatoka sema mimi nakuwa apotre missionnaire. Mimi naenda na mimi napata bangu bantu niende nikatumike. Ni mtu anapenda kubeba byake vya nje, anaingisha vya kanisa ya ulimwengu zaidi, ndio vile beko naingisha bantu. Angalia leo tuko naita wengine sasa ni basanii. Wale basanii wanatokea wapi? Shipaka ba Kristo pale tuko nabo hapa.
Kristo huyu malaika ulishakumonaka anashuka tu pake hivi, malaika anashuka. Anashuka hivi, asema malaika anaanza, bantu banaanza kujikata bisu pa maungu. Bako nafanya vile, bako nafanya vile bintu vya kawaida. Baache vile bintu vyote, barudie kwa Mungu, barudie mumai. Muntu anatoka, wewe unatoka huku kwetu, tuko na sisi, tuko na sauti ya kwetu. Unatoka kule unaanza kwenda kutumikia, uko naenda na kuabudu miungu mingine. Wewe ulikuya wa kushimama, banaanza kwenda kutandisha magoti kuko bantu bengine na kukuwekea mikono, nasema tunakupakala mafuta. Mafuta kanyile batakupakala inaachana na ile ule Roho Mtakatifu mwambika limali pakambili. Ile mafuta mwambika limali omba kwa Mungu yake inatelemuka tupake inatutelemkia ya shiku tumika nayo. Bantu banashinda, njo pale tuko nabonesha te baache bintu vile. Kama unashinda mission hauna na mai, rudia mumai. Rudia mumai, uyaziwe tena na Roho Mtakatifu akujaze, utoke uende kufanya mission. Sasa mwenye kueneana unashimama tu unaita Mungu amwambika ni mama kuichika. Hivi beko nafanya bataita Mungu, Mungu atakuichika hata siku moja. Beko nafanya bintu byabo, beko naenda kufurahisha mili yabo, abafurahishe Mungu wetu hapana. Mtu anatoka mapenzi ya Mungu anaenda kufanya vitu vingine. Baache bale bantu bote bale beko nafanya vile, bale bote ba huku kwetu. Kama ni bapotre missionnaire, kama ni basie missionnaire, banatoka banaenda kufanya vitu vyao, babiache barudie huku tutumikie Mungu kazi. Ndio shauri yangu.